Waandishi wa habari, kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha hapa makao makuu ya klabu yetu Young Africans. Niwashukuru pia nyinyi wote ambao mmekuja kwenye mkutano huu ambao tumewalika, na kwa kipekee pia nimeona uwepo wa mashabiki, wanachama, wazee wetu wa klabu ya Young Africans na staff mbalimbali ambao tuko nao hapa. Tuwashukuru pia na nyie kwa uwepo wenu siku ya leo. Kubwa ambalo limetuleta hapa na limefanya tuwaite leo kuja hapa ni uzinduzi wetu wa kilele cha wiki ya wananchi. Wote ni mashuhuda, Young Africans itakapofika Agasti 4 pale Benjamin Mkapa itakuwa ni sikukuu ya Yanga. Itakuwa ni kilele cha furaha, kilele ambacho mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans tutakutana sehemu moja tu, nako ni Benjamin Mkapa, kwa ajili ya kwenda kufurahia yale ambayo tumeyavuna kwa msimu uliopita, kufurahia timu ambayo tumeijenga na kwenda kuanza pamoja safari mpya ya msimu wa 2024-25. Tumewaambia kilele ni Agasti 4, lakini kama ilivyo tamaduni ya Young Africans, sisi tuna wiki ya wananchi. Tuna kilele ambacho ni Agasti 4, lakini huwa tuna wiki, na hiyo wiki kickoff yake ndiyo inaanza leo. Kwa hiyo taarifa hii iende sehemu zote ambako mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans wapo. Leo ndiyo tumezindua, leo ndiyo gia ya kwanza ya kuifungua wiki yetu ya hamasa, wiki yetu ya furaha, kuifungua sikukuu yetu ya wananchi ambayo kilele chake ni Agasti 4 pale Benjamin Mkapa. Sasa nianze kwa kuwapitisha ratiba nzima ya wiki hii itakavyokuwa kuelekea kilele cha siku ya wananchi siku ya Jumapili. Siku ya leo kwanza, tusije tukasahau. Siku ya leo tuna mapokezi makubwa Bwana Haji. Young Africans ni mabingwa wa kombe jipya la Toyota Cup. Ni kombe jipya na Yanga hatujalichukulia hapa, tumelichukulia Afrika Kusini. Kwa timu itakapowasili usiku wa leo tutakuwa na mapokezi makubwa. Ni saa 9 usiku timu itawasili pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na nitumie fursa hii kuwaomba sasa wanachama na mashabiki wa Yanga kote hapa Dar es Salaam, twendeni leo pale airport tukawapokee wanajeshi wetu na tuwaonyeshe kwamba tunaanza kwa kishindo season hii ya 24-25. Jana niliwatizi kidogo nikawapa ratiba ya shughuli itakavyokuwa pale airport kuanzia saa 5 mpaka saa 9 itakapofika. Yaani tutafika pale saa 5 usiku leo. Tutafika pale tukiwa tumekamilika, wenye ngoma, wenye matarumbeta, matawi mbalimbali, njooni pale airport. Na nimesema mkija pale kwa sababu tuko wengi, wewe unapokuwa nyumbani huko, kama umepika zako kababu, umepika kachori, umepika mandazi kidogo, umepika sambusa, una juice, beba zote, njoo nazo pale. Kazi yetu leo ni kula, kucheza na kuisubiri timu yetu kuipokea. Katikati ya saa 7 kwenda saa 8 pale kuna ratiba maalum ambayo tumeitengeneza. Na hii ni ratiba maalum ya kuwasimanga na kuwasema watu wote ambao walitia aibu taifa letu walipokwenda Afrika Kusini. Walikwenda Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, wakachukua chuma 4 na walichoma mpaka uwanja wa watu moto. Kwa hiyo leo tunakwenda kutenga lisali moja la kuwasimanga tu saa 7 mpaka saa 8. Huu ni muda wa kusema. Unasimanga, unakula, unasimanga, unakula, unasubiri timu iwasili. Timu ikiwasili saa 9 tunawapokea wachezaji wetu kwa bashasha, vifijo na nderemo. Baada ya pale tunawaruhusu waende, kwa sababu sisi tuna shughuli nyingine pale ya paredi. Kwa hiyo tutawaruhusu players wetu na technical staff, kwa sababu wamechoka na safari, watangulie wao, kombe watatuachia pale. Kwa hiyo tutaanza msafara pale usiku kutoka airport kuja hapa makao makuu kuleta ubingwa wa Toyota Cup ambao tumeutoa kule Afrika Kusini baada ya kumfunga Kaizer Chiefs. Siku ya kesho ambao ni Jumanne, kutakuwa na tukio moja kubwa sana la kumtambulisha mdhamini wetu mkuu wa wiki ya wananchi, kumtambulisha mdhamini wa Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Hii tutalifanya siku ya kesho, tutawatangazia muda na eneo ambalo tutawalika tuje tuzungumze pamoja. Siku ya Jumatano ni siku ya kufanya usafi.
Na kwa hapa Dar es Salaam, eneo ambalo limechaguliwa kwa ajili ya kufanya usafi ni hospitali ya Temeke. Pale Temeke wanayanga wote tutakwenda kufanya usafi. Lakini kama tunavyosema, hizi ni sherehe za wanayanga, sio Dar es Salaam tu. Maana yake kwenye kila eneo, kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa ambako mashabiki wa Yanga wapo, siku ya Jumatano ndio inatakiwa muitenge iwe siku maalum ya kwenda kufanya usafi. Tutaendelea kufanya mawasiliano na waratibu wa mikoa na kutangaza shughuli zote ambazo zinaendelea. Klabu itatangaza kila shughuli ambayo itafanyika kwenye kila mkoa. Hivyo toe wito kwa waratibu wetu kuendelea kulifanyia kazi hili jambo, na siku ya Jumatano iwe ni siku maalum ya wanayanga kufanya usafi. Na usafi huo utafanyika kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo utapokea taarifa na tutafanya coverage ya kutosha kuionyesha dunia kwamba siku ya Jumatano sisi Yanga tunafanya usafi na kuvitembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusafisha. Siku ya Alhamis, kama ilivyokuwa ada ya klabu ya Young Africans, hapa pia tutakutana kwenye kuchangisha damu. Tumekuwa tukifanya hivi kwenye michezo mbalimbali, tukichangisha damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu, familia, ndugu na jamaa ambao wana mahitaji, wako mahospitalini, wanahitaji msaada wetu. Kwa siku ya Alhamis itakuwa ni siku ya kuchangisha damu. Lakini siku hii sasa itakwenda sambamba na activation kubwa ya hamasa ambayo tutaifanya pale Mbagala Zakhem. Ndugu zangu wa Yanga Influencer, nawaona hapa, muandae miguu. Siku ya Alhamis ndo mchaka mchaka unaanza sasa. Tunakwenda kuivamia Zakhem na tunakwenda pale kuhakikisha tunakwenda kuweka shughuli kubwa ya kuikaribisha kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo Alhamis baada ya kuchangisha damu ambayo tutakuwa kuna center tutazitangaza, lakini pia pale Zakhem tutakuwa kuna center ya watu kuchangisha damu na burudani itakuwa inaendelea pale kwa siku ya Alhamis. Siku ya Ijumaa ni siku ya dua. Ni dua ya kitaifa. Ni dua ya kitaifa ya kuiombea klabu yetu Young Africans, kuombea wenzetu ambao wametangulia mbele za haki ambao tulikuwa nao pamoja, kuwaombea pia wachezaji wetu Young Africans, kuwaombea pia viongozi na technical staff kwa ujumla, na kujiombea sisi wanayanga. Mwenyezi Mungu atuepushe na maadui na hasadi mbalimbali. Kwa hiyo Ijumaa ni siku maalum ya kitaifa pia ya wanayanga kufanya dua. Kwa hiyo kote pale ambako mwanayanga upo, unatakiwa ufahamu siku ya Ijumaa ni siku ya dua. Taungana kwa pamoja kufanya dua kwa ajili ya kuiombea klabu yetu. Siku ya Jumamosi baada ya dua kumalizika, Jumamosi ni siku maalum. Itakuwa tarehe 3. Hii tarehe 3 hii hapa makao makuu ya club tutaandaa jogging ambayo itakwenda sambamba na supu. Hatuwezi kwenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi hatujakunywa supu. Kwa hiyo Jumamosi tuna jogging hapa kuweka miili sawa, kuweka nguvu sawa kwa ajili ya sherehe kubwa ya Jumapili, lakini tutakuwa kuna supu hapa. Taarifa nilizozipata kuna ng'ombe kama 20 hivi wataangushwa hapa kwa wanayanga kunywa supu, kula nyama za kutosha, kujenga nguvu vizuri kuelekea siku ya Jumapili ambayo ndiyo kilele sasa cha wiki ya wananchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana mashabiki wa Young Africans siku ya Jumamosi hapa makao makuu kwa ajili ya kuja kupasha misuli, kukimbia kidogo, lakini pia kushiriki kwenye tukio la supu. Jumapili ni siku ya mechi pale Benjamin Mkapa. Mwenzangu Haji Manara atakuja kuintroduce hapa timu ambayo tutacheza nayo kwenye kilele cha wiki ya wananchi, atakuja kuisema. Lakini baada ya hiyo Jumapili tuna after party ambayo tutaifanya pale warehouse. Kwa hiyo Jumapili tukiamka asubuhi, tukienda Benjamin Mkapa, tukisherehekea, tukifurahi, tukimaliza mechi usiku tutakuwa na after party ambayo tutaifanya.